Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
TID ana mengi ya kusema wiki hii. Hivi karibuni tu amesema kwamba hataki tena kuitwa TID mnyama, anataka aitwe tu TID ama Top in Dar, sababu yeye sio mnyama. Lakini leo pia ameandika kitu kingine ambacho kimekuwa gumzo mtandaoni, akiandika kwamba tangazo, tangazo, ni marufuku kwa Azam TV kuonesha filamu ya Girlfriend popote pale bila kunilipa haki zangu. Sioni sababu ya kuendelea kuibiwa haki zangu na wadai milioni 300 kwa kurusha filamu hii bila kunilipa wala makubaliano. I hate this. Kwa nini hamnilipi haki zangu? Hicho ni kitu ambacho kimezua gumzo sana mtandaoni. Asilimia kubwa ya comments watu wanamponda na wengine wana facts za muhimu sana kwa nini TID ameongea ushubwada, ikiwemo huyu ambaye anasema wewe sio mwenye filamu, marehemu, akimaanisha George Tyson aliyekuwa mume wa Mona Lisa, alikuwa na umiliki wa filamu, halafu Mona Lisa yupo na yeye kwenye hiyo filamu, hajawahi kuongea kitu. Acha njaa kijana, rudi kwenye game, milioni 300 za kuchora au. Lakini mwingine pia na fact hiyo hiyo anasema makubwa, film ni ya GMC Wananchi Production, imeandaliwa na marehemu George Tyson na amemtambulisha Khalid Mohamed TID. Sasa TID, tueleze uhusiano na hao watu waliotajwa. Kimsingi kwanza kweli wanachozungumza kwamba hii filamu sio ya TID. TID alikuwa tu ni main character, lakini humo ndani pia kuna kina AY, kuna Mona Lisa ambaye pia alikuwa main actress na waigizaji wengi sana, lakini George Tyson ndiye aliyekuwa director wa filamu hii, lakini pia ilikuwa chini ya kampuni kama ambavyo wanasema ya Wananchi Production. Kwa hiyo umiliki sio wa TID, ni wa watu wengine kabisa. Kwa hiyo TID anachokisema hapa sio kitu kinachoweza kuchukuliwa serious sana, kama ambavyo wengi wanasema, kwa sababu hii sio mara ya kwanza TID amesema ama kuambia watu wamlipe pesa. Nakumbuka amewahi pia kumwambia Ruge ambaye alishiriki katika miradi yake ya nyimbo hapo mwanzoni kwamba amlipe mamilioni ya shilingi pia kwa sababu hakuwa amenufaika na mziki huo. Kwa hiyo TID akiamkaga tu sometime anaamua kuongea tu mambo, na wamjua TID ni mtu wa controversy na mambo ambayo yanakuwaga yanamuingiza katika utata. Lakini cha muhimu kabisa leo Azam TV wana tukio kubwa sana la tuzo za sinema zetu, ambapo ni tuzo kubwa kabisa na host atakuwa Baruani Mhuza pamoja na Elizabeth Michael aka Lulu. Ni mambo mengi sana yataendelea hapo, na sisi SNS tutajitahidi kukuletea vile ambavyo tutaweza kukuletea.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.